Ndugu zangu, pana mtego mmoja mbaya sana ambao wengi katika watu wa kirohani wameuingia na wao ni ngumu kujijua kama wapo kwenye mtego. Unajua mtego huu ubaya wake unaweza kawa umeuingia na wewe unahisi kwamba uko kwenye matatizo, unajijua upo kwenye matatizo, lakini kuutoka ni ngumu sana. Mtego huu kuna watu wao wanajijua, wana walimu mashallah, wana ufalme, lakini ufalme wao una matatizo, labda wamerogwa na ndugu zao na watu wao wa karibu, na kuna wengine wamefanyiwa uchawi, kuna wengine wamezurumiwa wakarogwa, wanajijua. Lakini shida ya hawa watu, yani wale wachawi waliowafanya vibaya, watu hawa wanakuwa wanaishia kwenye kulalama tu, si kwenye kuchukua hatua wakajitibia wakajisaidia. Ndio utapatana na watu, sisi watabibu tunajua. Anaweza kaja mtu kukueleza shida zake, ukampa muda wa kuelezea maswahibu yake yanayomkuta yaliyomkumba kwa muda hata wa 1 hour, lisali moya, mtu yuaeleza, akakuelezea A to Z, shekhe, mimi na shida na matatizo 1 2 3, nimepitia shida na kadhalika. Ana mambo mengi tu, yani anakuelezea lisali zima, analia akieleza mapito yake yote. Waweza kumshauri baada ya kumaliza kueleza mambo yake, analalamika, ukamshauri, ndugu yangu, nimekusikiliza matatizo yako, basi nakushauri fanya 1 2 3, pita njia hii na hii na hii. Na wakati mwingine waweza pia kumtazamia ukamchungulia mambo yake, zeni ukawa unampa ushauri wa uhakika zaidi. Ushauri wa uhakika zaidi kwamba shika hili, shika na hili, ukitaka kupona fanya hivi, shika hivi, acha kitu fulani, muache mtu fulani, fanya kitu fulani. Sasa mtu huyu anachukua ushauri wako vizuri, alhamdulillah. Basi mtu huyu tabia yake inakuwa yeye ni kuwatafuta waganga na kuwaelezea shida zake na kulialia. Kuwatafuta waganga na watabibu na mashehe na maalimu kuwaelezea shida. Yaani mtu huyu anajisikia faraja. Faraja yake mtu, yani vile watu wakimwambia oh, pole sana, ndo mambo unayopitia, mbona ni mambo mazito sana, yeye kwake ni faraja zaidi kupita yeye kutibiwa akapona. Yaani vile kuonewa ruhuma, kusikitikiwa, yeye ndo inampa faraja kupita yeye kutibiwa. Ndio maana mtu huyu huyu itapita wiki mbili atajisahau, atakutafuta tena, ajui kama alishakutafuta na data zake zote we unazo, ataanza kukuelezea tena kama ndo kwamba leo amekuja Sheikh, asalamu alaykum, salami, naitwa fulani na matatizo yangu, atakusimulia mwanzo mpaka mwisho, wewe unamsikiza tu. Ndugu zangu, huu pia ni uchawi ambao umerogwa. Huu pia ni ushirikina ambao mtu umerogwa ushindwe kupata tiba. Shaona mtu anakaa anajisikitikia, mimi naumia, jipu linaniuma, jipu linaniuma. Aya, tulikamue basi. Ataki. Bwana, mimi kidonda kinaniuma, njoo tukupake dawa hii hapa. Hataki. Ndugu zangu, huu ni uchawi mbaya, unawakumba karibia 90% ya watu. 90% ya watu unawakumba. Unawakumba. Mtu aeleza kweli, wewe una shida, mashallah, pole, asante, asante. Atakwenda kwa mganga mwingine pia atamuelezea. Sasa waganga wakiisha kuelezea, anaanza kurudia wale wale tena, anajisahau. Wewe ndo Alhabibi, kumbe nimezungumza na yeye mwezi uliopita, ni mimi. Wamwambia mimi ndo Alhabibi, yuanza kukueleza mwanzoni, mimi naitwa fulani, mzaliwa wa sehemu fulani, nina shida 1 2 3, nateseka sana, nateseka hapo unapoona nimerogwa. Sasa unakaa unajiuliza, huyu mtu furaha yake yeye ni kuelezea shida zake kwa watu, ndo furaha yake? Yaani anafarijika kiasi gani? Ndo unagundua huu uchawi mpya huu, watu wamerogwa namna hiyo. Yaani watu wamerogwa wakijisikitikia. Shaona kuna mtu analalamika, mie siolewi, sijui kwa nini siolewi. Alafu wachumba wakija anawakataa, hawataki wachumba. Mimi sinaga bahati mwenzenu, sijui hata kwa nini. Lakini akipata kazi anafanya mambo ya hovyo. Bahati itakujaje? Inabidi unyanyuke, useme sasa, kusema inatosha. Saa hizi vizungumze vitendo. Nipige hatua, yani nianze kupiga hatua.
Kwa kufanya yale ya kitabibu, yale ya utibabu, nijifanyie mambo ya utibabu. Ndugu zangu, kila kitu kinakuja kwa kufight, kwa kupambana. Hata matibabu ya kweli hayawezi kuja wewe umelala chumbani kwako unalia, ah, mimi nimelogwa, ah, mimi nimelogwa. Ah, na kuna mwingine wakaa kujisifia, mimi na walimu wakubwa bwana, mimi na ufalme mkubwa bwana. Hao walimu wamefungika. Wewe na walimu wakubwa hata 500,000 huna kwa account. Sema walimu wakubwa wa ufalme, japo wasema ah, kwani ufalme ni hela? Pia ufalme ni hela. We maisha leo utakuwaje na ufalme alafu ni fukara? Utakuwaje na ufalme huna kitu? Twasema ufalme marohani waja kwa mtu aishi vizuri, akae vizuri na maisha awe safi, awe na watu wakubwa wa kumpa chochote anachotaka. Lakini wewe hakuna anayekujua, mtaa mzima wanakudharau. Unasema una ufalme, mpaka kuku na kunguru ukipita njiani zinakuja kukunyea kichwani. Unasema una ufalme. Ufalme gani huo? Basi kama ufalme ni hivyo, mimi wala sina haja nao. Ni wakati wa kuchukua hatua kudhihirisha huo ufalme wako, uje kwenye maisha haya ya uhalisia. Isibakie una ufalme wa ndani wajisifia, mimi na ufalme wa ndani, mimi sultani bwana, mimi sultani, mimi sultani. Ate huo usultani wako uwe nje tu. Kwa hiyo wapo watu ambao wanaishia kulalamika, ah, nimerogwa, nafuatiliwa mimi. Mimi nikuonesheni ushahidi, mtu anaweza kaja karibia mwaka wa pili huu, yeye analalamikaga tu, analalamikaga tu, mimi na shida da, nimefungwa kweli, watu wabaya kweli, wanga wabaya kweli, wanga wana shida. Umechukua hatua gani my sister? Umechukua hatua gani my brother? Wewe kulalamika. Ukiwafuata watabibu unaelezea shida zako, wanakuambia shida yako hii, piga hatua hii, uchukue hatua. Wewe kutafuta waganga wengine wa kuelezea. Basi hilo pia ni tatizo juu yako. Na lingine la muhimu sana ndugu zangu, tusionesheni unyonge. We ni mtu wa kifalme, we ni mtu mkubwa. Hata kama umelogwa usiache kuonesha unyonge. Kwa nini nasema usioneshe unyonge? Kila kitu kinakuja kwa mtu kupambana. Kwa mtu kupambana. Haiwezi wewe, kuna mtu analalamika kila siku, kweli natamani kutibiwa, lakini ulisema nitafute 30,000 ya dawa, sijaipata mpaka leo. Lakini kila siku yuko online, unamuona anaposti mwenzako, mara anacheza mziki, unamuona TikTok anajibinua. Wewe unafikiri mimi nikusaidie nitoe pesa zangu nikusaidie wewe pesa zako uende TikTok ukacheze, unafanya ma challenge? Wewe huko serious. Na ikiwa ufalme ni wa kwako, la mwanzo kabisa tuwe na soni na walimu wetu. Fikiria ufalme wako ni mkubwa. Kuna vitu vingine jionee haya mwenyewe tu. Ufalme ni mkubwa wa kirohani. Hivi wewe usiupambanie. Tia ubani, sema bismillahir rahmanir rahim. Enyi walimu wangu, mimi masikini fukara, sina chochote unavyoona, hata elimu pia sina, lakini najipapatua, nimeambiwa nitafute 30,000, najipapatua kwa sababu yenu. Inshallah nitilieni na nyinyi ubani, nitilieni dua, nahangaika kwa sababu yenu. Kesho huenda wao wakakupandisha juu biiznillah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa za Mungu wakakupandisha juu. Lakini wewe unaje? Yaani watu wataka kitonga ile, yani mpururo. Na nikasema ndio maana kuna watu wengine hata akija ukiona na ufalme mkubwa hata kumwambia umwambie, unasema haya wewe tu unaumwa mguu, chukua dawa ya mguu kanywe, chukua dawa. Kwa sababu unaona hata akili yake bado haijakaa kifalme, bado hajaandaliwa. Unasema ngoja ngoja kwanza, akapigwa na mitihani ya kidunia kwanza, akagaragaga. Asipokuja kwangu huenda akampata mtabibu mwingine akamwambia bayana yake nini kinamsibu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unasema mtu akili yake bado haijakuwa huyu, bado hajabaligh huyu, akili haijabaligh bado. Nikimwambia haya mambo atakuwa kama namtusi, au nitakuwa nachukua dhahabu kwenda kuitupa jalalani. Unamwambia mambo makubwa mtu ambaye akili yake bado ndogo. Unaona bora apigwe na mitihani, apigwe na majanga, siku ndo uje umwambie. Tujitahidi kukua kiakili. Kaa sema enough, kafa, kafi inatosha. Jiambie nishafanya mambo mengi. Wakati huu ni wakati wa walimu wangu kukaa kuwashughulikia na kuwasikiza. Pambana. Fanya kazi yote, uza hata kitu chako ukajitibie. Itakuja kuwa ni alama kesho umepanda. Lakini watu wanataka mambo ya maruhani, wanachukulia kama ni mambo ya harusi, ni mambo ya kigodoro, sijui labda ni mambo ya ugali, sijui wewe unachukuliaje ile songo, njoo tule, njoo tule. Hapana, haya ni mambo makubwa. Ukiyachukulia kiukubwa, hata walimu wako watakuchukulia kiukubwa. Ukichukulia ni mambo ya ziada, hata walimu wako na waganga na watu wote wa kiroho watajua huyu anayadharau mambo yetu, na wao watakufanya wewe kuwa ni mtu wa ziada. Hata Mwaka huu is enough. Kaa kimya, sukutu, uskut, kaa kimya. Man samata naja, mwenye kunyamaza amefaulu. Kaa kimya, sema ninachukua hatua. Huu ni wakati sasa wa vitendo, kuzungumza na kupiga hatua. Mdomo na upumzike, mdomo na upumzike. Watu kulalamika, mimi napitia shida mwenzenu, na napata shida hapo, napoona hata chakula sina, napitia maisha magumu, nafanya hivi. Sisi walimu ndo tunafurahi, tunasema yes, kumbe ndo unakuwa sasa, kumbe hapo umekuwa. Lakini mbaya zaidi, wewe lalamika kila siku, uchukue hatua. Haya dada, kwa shida ulizokuwa nazo, blaza, kwa shida ulizokuwa nazo, anza kufanya uradi huu na huu na huu. Mtu aanze kufanya uradi, isipokuwa anazidisha malalamiko. Atakupigia simu kama jana unavyoona, jana nimefukuzwa hata kodi. Atakupigia simu, jana nitaka kuzungumza na wewe, jana nimelala njaa, nimefanya hivi. Mbona uchukui hatua ninazokupa, njia za kufunguka, njia za kuingia kwenye kheri, njia za kuingia kwenye mafanikio, mbona uzishiki wewe? Mbona uzishiki hizi njia? Tunaona wewe una haja na marohani, kwa sababu nasema ndio hivyo, yani mimi nahangaika kweli. Unahangaika, wajiposti kila siku, si dhambi kujiposti. Shehe, kweli naona madarasa yako yananihusu sana, lakini ndio hivyo, hali ngumu. Naona wamuona mara namtunza mtu 100,000, 200,000, milioni. Wewe mambo ya marohani si fungu lako, tuseme hivyo. Mambo ya kifalme si fungu lako wewe. Yaani na useme hivyo, haya mambo mimi si fungu langu. Fanya mambo yako ya kidunia, cheza harusi, jiposti, jibinue. Basi pia usifuatilie mambo ya marohani. Ukiona darasa hizi zipite, bloku kabisa, pita kule. Sisi tunazungumza na watu waliochaguliwa na watu wa kifalme. Kesho wasimamishe dunia, kesho wanyanyue wenzao waliokuwa chini, wale wakata tamaa, wale ambao wataka kitongo, wataka mtelemko, wapite kule. Wako wenzao, mashehe zao wengi wanazungumza mambo ya tiba, wapo kule, hawa wasikize. Lakini sisi tuko hapa kuzungumza mambo ya kifalme, mambo makubwa, mambo ya kimamlaka, mambo ya kuthubutu, mambo ya kuchukua hatua. Wala tuzungumze mambo ya porojo na urojo hapa, tuzungumza mambo ya maana. Wa hakadha min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhabib Yahya, ma'a salamu wa jazakumullahu khair.